Habari mwanafunzi wangu, ni mimi hapa Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo tunamwangalia jini ambaye anaitwa Baziq. Jini huyu ni mzuri sana na gharama zake ni shilingi milioni 6 mpaka milioni 10 katika kummiliki kwake. Ofa yetu bado ipo pale pale. Ikitokea unampenda kiumbe fulani na unamuhitaji sana kwa wewe mwenye nia, basi unaweza kutanguliza kiasi ambacho ulichokuwa nacho na kingine ukalipa kidogo kidogo, huku ukiendelea kumtumikisha jini huyo. Sasa mwanafunzi wangu, niseme tu kwamba leo hii tarehe 12 ya mwezi wa 10 2025, sasa hivi ni saa 2 hii. Kiumbe huyu ni mzuri sana. Ni kiumbe ambaye aliyesilimu kutoka katika ukafiri kuja katika Uislamu. Ni kiumbe ambaye anatumika kwenye masuala ya kubashiri, kupiga ramli, kujua nani mshindi, nani mshindwa, kujua nani anayepata, nani anayekosa, nani anayekufa, nani anayeishi, masuala ya ughaibuni, kwenye mahusiano, nani atakayeishi muda mrefu, nani atakayeshindwa, wataachana au hawaachani, aliyepotea atarudi au hatorudi, aliyepotea yupo wapi, upande gani, yuko sehemu gani, vitu kama hivyo. Lakini pia ni mwandishi na ni mtunzi mzuri wa sanaa wa kuandika filamu au ujuzi fulani, history fulani. Lakini pia kazi zake ni kuleta vitu vya kale, kwa mfano watu ambao wa madini wanaitafuta madini au vitu vya kale. Lakini pia ni mjuzi wa wajuzi katika masuala ya sauti, kuiga, kuigiza, basi yeye anafanya vitu vyote. Na pia vile vile kumpatia mtu kile anachokitaka. Yaani ukimmiliki kiumbe huyu, basi lile ambalo wewe unalolitaka atalifanya kwa namna yoyote. Kazi zake ambazo za ziada ni kumpatishia mtu mali, kumtajirisha, kumuondoa katika umasikini. Kwa hiyo ikiwa wewe una changamoto za umasikini, ufukara au uhitaji wa jambo fulani unalitaka, basi hupati, huyu kiumbe anakufaa sana. Lakini pia kuna mwanaume unamtaka hakutaki, kuna mwanamke unamtaka hakutaki. Ukiwa naye huyu atakuwa wepesi zaidi wa kufanya au wa kufanikisha lile ambalo wewe unalolitaka. Mwanafunzi ni kiumbe mmoja ni mbora sana, lakini ifahamike kwamba alikuwa sio Muislamu, kwa hiyo ameingia katika Uislamu. Lakini pia ana option ya kumilikiwa na mwanamke, ana option ya kumilikiwa na mwanaume, lakini pia ana option ya kumilikiwa na dini yoyote ile ambayo wewe uliokuwa nayo, wala hana shida. Lakini anapenda sana watoto, anapenda sana wanawake, anapenda sana kujificha, kwa sababu kwanza ana sura ya kutisha, katika macho yake ni makubwa meusi, lakini pia vile vile ni anaona sana. Kwa hiyo ukimtumia kiumbe huyu kwenye masuala ya ubashiri ni safi, ukimtumia kiumbe huyu kwenye masuala ya ughaibuni ni safi, ukimtumia kiumbe huyu kwenye masuala ya cheo, kupanda mali, kufichua vitu vilivyofichika, basi ni safi sana. Ni kiumbe ambaye wa kumpandisha mtu haraka mno. Yani kama una madaraka unataka kupanda, ni askari unataka kupanda cheo, kuthaminiwa na mkubwa wako, kuonekana, huyu ni mfanya biashara unataka kukua kwa haraka haraka, yani kama miembe ya kisasa au miti ya kisasa, basi ile inakuwa haraka haraka. Yani leo uko hapa, kesho uko kule, kesho kutwa uko kule, basi ni huyu. Ni hatari mno, yani ni kiumbe mmoja mzuri sana. Alafu sasa sharti lake utacheka sana. Sharti lake ni moja tu, ambalo sharti hilo ukiliweza basi wewe umeiweza dunia, ukilishindwa basi umeshindwana naye. Sharti lake anasema hivi, siku ya Jumatano, yani siku ya Jumatano kwa Kiingereza sijui inaitwaje, Wednesday naise, Monday, Tuesday, Wednesday, sawa. Siku ya Jumatano ambapo saa 12 jioni, saa 12 jioni ya siku ya Jumatano mpaka siku ya Alhamisi saa 12 jioni, basi huruhusiwi kukutana na mwanamke kufanya naye mapenzi au mwanaume kufanya naye mapenzi, huruhusiwi. Sharti lake ndio hilo. Utaliweza? Siku zingine zote fanya kama kawaida, lakini siku hiyo huruhusiwi kufanya mapenzi. Saa 12 kamili jioni mpaka saa 12 jioni ya siku ya Alhamisi, basi hapo huruhusiwi kufanya mapenzi. Tumeelewana? Hilo ndo sharti lake. Basi chakula chake ni udi Au ubani, hiko ndio chakula chake. Hadai kafara ya mtu, hadai kafara ya kitu, mnyama, mdudu wala nini. Hiyo ndio kafara yake. Ukitaka kuomba chochote unachotaka, basi uwe na udi wowote wa kusimama, yani wa kijiti au wa kuchoma ule, au ubani wowote ule. Hiyo ndio kafara yake. Na ukimuhitaji huyu ni haraka mno kukujibu, kwa haraka sana, yani anajibu haraka mno, haraka mno. Kwa hiyo kiumbe huyu ni mzuri sana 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 sana, Baziq, ambaye ana uwezo wa kumfanikishia mtu. Sasa basi, namna gani ya kumfanikishia, namna gani ya kufanya, namna gani ya kuweza kumudu? Tuonane katika episode ya pili ya kumuita kiumbe huyu, na hapo utaweza kujua kwamba nini kifanyike, nini kisifanyike. Ni easy sana kumuita. Ifahamike tu kwamba tupo ndani ya ofa, kwa hiyo kama unahitaji na yupo wa kutosha, pete zake ziko za kutosha. Kwa hiyo kama unahitaji, wahi kabla hazijakwisha. Chagua kiumbe unamtaka, njoo inbox kwangu, nipigie simu WhatsApp au kawaida, unaweza kulipa kidogo kidogo ili tu kuweza kumfanikisha na kumpata kiumbe huyu. Babu yako hapa ni mtaalamu wa tiba asili Afrika. Asante sana.